Jacob Isa Kimlai ni mfanyakazi mgodi wa Njake Enterprises and Oil Company Limited. Nina kero kidogo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mimi nafikiri kama serikali imekubali kuingia katika mfumo wa vyama vingi kidemokrasia, basi demokrasia itawale. Kusiwe na ule ujanja ujanja wa kuengua wagombea wa opposition kwamba wao hawana sifa za kugombea. Kwanza kabisa, maana kamili ya kuweka wale wasimamizi wa uchaguzi pamoja na wale wasaidizi wao, kazi kubwa ni kuwaelimisha wale wanaojaza zile fomu waweze kuzijaza kwa usahihi ili waweze kugombea, tuwe na ushindani kwenye majukwaa. Sasa wanapoenguliwa kwa sababu tu ndogo ndogo kama kukosea herufi moja, badala ya kuandika majina yote mawili kwa kirefu naandika jina la katikati kwa kifupi, alafu unaambiwa umekosea, huna sifa, hiyo haina mashiko. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akisema kwamba hata anashauri hao ambao wamefanya makosa madogo madogo warudishwe ili kuwe na ushindani. Labda wale ambao wamechukua zile nafasi ambazo zilikuwa ni za wakina mama wakagombea wanaume, wale wakose zile sifa, hiyo ni sahihi. Lakini umekosea herufi moja, basi uelimishwe namna ya kuijaza ile fomu, ijaze uwe mgombea. Watu washindane kwenye majukwaa. Hii ni sawa tu na kusema kwamba waliposema kwamba wameondoa ile kupita bila kupigwa. Sasa unapowaengua wale wa opposition, watu wa upinzani, akabaki wa CCM peke yake, tunaenda kumpigia kura kwa namna gani? Hakuna haja ya kumpigia kura kwa sababu tayari amekushapita bila kupingwa, kitu ambacho alisema hakuna hicho. Piga kura ni kitu cha msingi, kwa sababu wananchi wengi ambao hawapigi kura wao ndio wanakuwa walalamikaji wakati hawakuchagua mjumbe wa serikali za mtaa au mwenyekiti wa kijiji anachotoka, wanabaki kulalamika. Lakini wanapopiga kura wanapiga ili kumchagua kiongozi ambaye wanamuona anafaa, kwa sababu wale wanaogombea wanatoka ndani ya jamii tunayoishi nayo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu ametoka kwenye jamii yangu, anafaa kuwa kiongozi. Sisi hatuchagui chama, tunachagua kiongozi. Kwa hiyo mimi ninawashauri wananchi wote wenye sifa ya kupiga kura kuanzia miaka 18 kwenda juu, waliojiandikisha wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Takiwa kifanyike ni kwamba wananchi waelimishwe kwamba wakati hasa kabla ya kuchukua ile au wakati ule wa kuchukua ile fomu, wote wakalishwe wale wanaowania zile nafasi, waelimishwe kwamba kunatakiwa hii fomu ijazwe A, B, C, D ili wasizikosee kosee, kwa sababu tunaona wanapoachwa tu wanajaza alafu wanakuja kuambiwa hawana sifa, ni kama mtego ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kisiwe na hofu. Kama wamemteua mtu ambaye kweli ana sifa ndani ya kijiji au ndani ya mtaa, tutamchagua. Sisi hatutaki kujua kwamba huyu ametoka Chadema, huyu CCM. Tunajua huyu ni kiongozi, tukimchagua ni kiongozi bora, atatufikisha kwenye malengo. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Chama cha Mapinduzi au serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuondoe hofu. Nafikiri wanakosea, lakini ni hofu. Ni hofu. Sisi wananchi tunawapenda watu wale viongozi ambao wanaomba kuwania nafasi. Kama kiongozi anayewania ile nafasi tunamuona kwenye Chama cha Mapinduzi anatufaa, tutamchagua. Hatufai, tulikuwa tunamhitaji fulani, wamemuengua wakamweka wao wanaomhitaji, basi tutawapa opposition wale ambao tunaona wanastahili kutuongoza. Sio tuongozwe tu na mtu ambaye tunajua hawezi kutuongoza. Wangu kwa wachimbaji wenzangu kwamba siku ya kwenda kupiga kura tuombe ruhusa, tuende tukapige kura kwa awamu. Wengine waende asubuhi, wengine waende mchana. Tusiache kupiga kura kwa sababu kura ni haki yetu ya msingi sana. Na watu wasijidanganye kabisa, siasa ndio maisha. Hakuna maisha bila siasa. Kama nyie hamkwenda kupiga kura, waliokwenda kupiga kura wanamhitaji kiongozi huyo huyo, alafu wewe unakuja kulalamika ni wale wale, na wakati ukupiga kura sio sahihi. Nenda kapige kura, alafu ulalamike nilipiga kura yangu lakini naona kama iliibiwa.
Sina chama ambacho ninakiegemea. Mimi niko huru, isipokuwa ninachohitaji ni kiongozi bora. Sio bora kiongozi kutoka labda CCM au Chadema, ni kiongozi bora. Awe wa CCM awe bora, tutamchagua. Awe wa Chadema ndio bora, tutamchagua.
Ni mchimbaji wa mgodi wa Njake Mining Company and Limited Enterprises. Tumejiandaa wafanyakazi hapa tarehe 27, wote tutakuwa off kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tutahakikisha siku hiyo tutachukua nafasi ya kwenda kupiga kura kwa ajili ya kutafuta viongozi wetu wa serikali za mitaa.
John Magabe ni sterling wa mgodi wa Njake na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kupiga kura hiyo tarehe ya kesho kutwa ambayo tutapata likizo ya kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Jana mwaka huu 2025 tunakwenda kama sisi viongozi wetu, kama kukiwa na kiongozi wetu, meneja wetu na sisi viongozi wa shifti, tumwambie vijana wetu wa Mzee Njake Mining Company Limited kwamba siku hiyo hakuna kazi, kazi yetu ni kwenda kupiga kura.
Naitwa Tumsifu Mushi, ni mchimbaji wa Njake Mining, ni mfanyakazi wa hapa. Tarehe 27 tumejiandaa kwa sababu meneja wetu ametuambia tunaenda kupiga kura kuchagua viongozi ambao ni sahihi katika serikali yetu za mitaa.
Jafet Lema ndio na watu wapige kura na wasimamiwe, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tuna watu wengi karibu 300 na kitu, mheshimiwa meneja, 230. Sasa nyuma ya watu 230 tutakuwa na watu karibu 1000 na kitu, ili na hawa tusaidie kuambia na wale ndugu zao wengine wote ili wapige kura. Na tunashukuru sana kwa nyie kufika kwenye mgodi wetu, na tunawapenda na tunapenda jinsi tunavyosimamiwa vizuri, isipokuwa lakini Mererani na maneno mengi sana. Mererani na maneno ya kuchafua watu wengine, kuzungumza vibaya, lakini sisi tuendelee tu kuwatia wale watu moyo, kwa sababu tumekuja ili tufanye kazi na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo namuomba manager tuendelee kuwapa tu watu upendo, tusiweke chuki hata kwa wale wanaotuzunguka. Na ndio sala yangu kila mara kumwambia manager, endesha watu hawa taratibu, kwa sababu jasho lao pia wameweka mahali hapa. Na tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa. Tumeenda chini zaidi ya kilomita 2, Kilomita 2 chini tumekwenda chini ya ardhi. Tuko sokoni kule Dodoma kule. Tumefika sokoni Dodoma kule, mnaona. Kwa jina Dodoma sokoni. Tumefika kule kilomita 2 kwa miaka 5 sasa. Ndio tumeweka miaka 5 na mwezi 2 kwa sasa. Lakini tunamshukuru Mungu tumekwenda vizuri na watu wetu tumekaa nao vizuri na tunashirikiana na hawa vijana kama mnavyowaona, na wana furaha na amani. Tuendelee basi, tushirikiane kwa pamoja, tuwaambie watu wetu waendelee kupiga kura ili kusaidia serikali yetu ikae vizuri. Maana unakatia nani moja, kampuni moja kibali, eti uende tena kampuni nyingine, ingetakiwa tupate kibali kile kikate kiwe kimoja, kiwe kibali. Ukishakata umekata cha zana. Yaani tunakata kila saa hapa na hapa na hapa. Ukikosa sana moja hapo unaenda tena kukata tena kibali hapa. Ukikosa hapa kama boksi ya VX V6 unaweza kupata hapa, lakini kitu kingine ukakosa hapo ukaenda kata tena kibali. Kwa hiyo hapo kwenye kibali kweli ni changamoto.
Naitwa Moses Athmani Kalimbu, ni meneja wa kampuni ya Njake Enterprises Oil Transport. Milipuko kidogo imekuwa changamoto katika uchimbaji, maana kuna kampuni ambazo zinauza milipuko humu ndani ya ukuta, yani control area, lakini unaweza ukaenda kwenye kampuni moja ukakuta hawana zana zile za kutosheleza, kwa sababu tunatumia futa, tunatumia fataki, tunatumia noneli kamba, tunatumia gineta. Unaona? Sasa unaweza kwenda kwenye kampuni moja ukakuta wana mafuta tu, halafu ukaenda kwenye kampuni nyingine tena ukakuta labda wana kamba na gineta. Halafu kibali unakata kwa shilingi 100,000 kwa kila kampuni. Sasa sisi tulikuwa naiomba serikali kwa sababu Kibali kwa kukata kila kampuni na una uzalishaji wowote kwenye kazi unayoifanya bado hujazalisha. Kwetu sisi kwenye mazingira haya ya uchimbaji kidogo imekuwa na changamoto. Sasa mimi nafikiri kwa sababu mama yetu Mama Samia ni mtu msikivu na ni kiongozi ambaye tunampenda, nadhani atutengenezee mazingira rafiki juu ya uzwaji wa hizi vipuri vya zana, ili angalau kibali kirudi kama zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tunanunua kibali kwa nakata kwa 20,000, lakini hatukujua ni nini kilichojitokeza mpaka kikafika shilingi 100,000. Na hicho ndio kinasababisha unakuta migodi mingi sasa hivi imesimama kazi, zaidi ya migodi labda 600 ambayo tunayo humu ndani. Unaweza kukuta migodi labda 100 au 150 inafanya kazi, lakini migodi mingine yote imesimama kwa sababu wanashindwa namna ya kujikimu kununua hizi zana. Lakini kama zana zingekuwa zimewekewa mazingira rafiki na kodi serikali ingepunguza, at least kila mmoja aweze kununua, waondoe hii gharama ya kibali, kila mmoja aweze kununua zana, angalau migodi iongezeke inayofanya kazi, pia uzalishaji pia utapatikana kuliko sasa hivi unaweza kukuta migodi ni michache inafanya kazi na pia uzalishaji unakuwa ni changamoto, ili watutengenezee mazingira rafiki. Kwa hiyo tulishafanya mazungumzo kwa sababu vibali vinatolewa na wizara, na wizara ndio serikali. Sasa tulikaa chini ya Raimo na tukazungumzia swala la vibali. Sio kikao kimoja, kikao kingine tulishawahi kukaa hapo Songa Mbele, na ni mwaka huu, na walikuwepo pia watu wa fire na walikuwepo watu wa TRA. At least TRA tunaishukuru kwa sababu waliondoa ile kodi yao ambayo walikuwa na nisa, hivyo wanachukua 2% kwa kila inapozalisha, inapotokea uzalishaji mgodini wanachukua 2%. Kidogo TRA wamekuwa wasikivu na wamefanyia kazi kwa haraka zaidi. Lakini hili la kibali naona kidogo limekuwa changamoto, maana limekuwa kila tukizungumza nasema tunalifanyia kazi, lakini hatujawahi kupata majibu na zile tozo zinaendelea kama kawaida. Sisi kuhusu kampuni yetu tuna watu zaidi ya 230 ambao kila siku wanaingia shift watu 115, na siku inayofuata pia wanaingia watu 115. Kwa kweli sisi tunashirikiana vizuri na serikali kwa upande wa wafanyakazi. Kwa kweli hatuna changamoto yoyote pia, na tumekuwa tukishirikiana na serikali chochote tunapokizalisha sisi ni walipa kodi wazuri. Hata nimekuwa ni meneja wa mfano kwa sababu kila inapotokea uzalishaji kwenye mgodi huu, yani mapatano na wafanyakazi ni 10%. Kwa hiyo inapotokea tu uzalishaji, pindi inapofanyika tu yale mauzo, saa hiyo hiyo napokea 10% ya wafanyakazi kutoka mkurugenzi na ileta hapa mgodini na wagawia wafanyakazi. Kwa hiyo mazingira kwa kweli ya ufanyaji wa kazi na kampuni yetu, sisi tunakwenda vizuri, kodi za serikali tunalipa na kazi zetu pia zinakwenda vizuri. Toka Mama Samia ameingia, cha kwanza mimi ni mshukuru kwa usalama ulioko ndani ya ukuta wa Mererani. Yaani humu ndani kuna usalama zaidi kuliko hata nje ya ukuta. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mama Samia kwa kweli aongezewe miaka mingine, maana sisi kama wachimbaji tumeona manufaa kupitia yeye. Mambo mengi yamekuwa hata ambayo yalikuwa yana changamoto kidogo yamenani, sasa hivi tunaona mpaka hata magari ya maji yanakuja, watu tunanunua maji usafi huku yanakuwepo, hata japo yanaletwa na magari, lakini yanaruhusiwa, magari yanaingia, yanatuletea maji huku ndani. Kwa hiyo kwa kweli kumekuwa na huduma bora na nzuri. So uchaguzi wa serikali za mitaa, labda nizungumzie hicho kipengele, kwa sababu hata hapo siku za nyuma kulikuwa na ile uboreshaji wa daftari la kujiandikisha la wapiga kura. Yaani sisi tulitenga siku kabisa kuambia watu wote walienda kujiandikisha, kila mmoja yule ambaye anaenda kujiandikisha kama yuko sehemu ya mbali tofauti na hapa, tuliwaruhusu walikwenda kila mmoja kwa nafasi yake, na wote walijiandikisha, maana hapa na wafanyakazi zaidi ya 230 na wote walijiandikisha. Na hata sasa inapokuja zoezi la kwenda kupiga kura, siku hiyo ya upigaji wa kura tutasimamisha kazi hapa, mimi kama meneja siku hiyo, na watu wataenda kupiga kura wote kwa pamoja, hawatakwenda kwa makundi, watakwenda wote kwa pamoja. Tutasimamisha kazi kwa siku hiyo kwa ajili ya upigaji wa kura, tuwape nafasi ili waweze kuchagua viongozi wanaowataka.